Kabisa.
Ni nini ambacho kilikuchochea kujipata katika siasa? Maanake ninajua Kisii kwanza kidogo walikukubali.
Yes.
Najua kule kuna siasa za aina yake.
Kubwa sana.
Ehe.
Kweli kabisa, Kisii kuna siasa ya clan politics. Lakini karne hii ambaye tuko sasa, raia wa taifa hili letu la Kenya hawaangalii wewe umetoka wapi, wewe ni nani, ulizaliwa na nani. Wao wanataka uwaeleze maendeleo, utawafanyia nini, utabadilisha maisha yao vipi.
Utawafanyia nini?
Those are the things ambazo they want to understand kwamba wewe kama kiongozi ni nini ambaye utatufanyia better than yule ambaye yuko ama wale ambao walikuwa kabla wewe.
Ehe. Kwa hivyo hawakuangalia hilo.
Kwa hivyo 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 nilijaribu, nilianza well, walikuwa naelewa mimi ni mwanabiashara kidogo kidogo, lakini nilijituma kwao, nikajiintroduce kwa raia wa Nyaribari Chache, wakanisikiliza.
Na walikuwa wamekuona ukifanya biashara eneo hilo.
Nikajaribu 2013, tulikuwa watu 15, nikawa namba 5 na kura 1700. Yule ambaye alishinda alikuwa na kura 10,000. Kisha nikakaa nikajiuliza, mimi nimejaribu mara ya kwanza, nilisimama na chama cha URP wakati hiyo, nina kura 1700. Huyu mwenye ameshinda ana 10,000. Kwa hivyo tofauti si kubwa sana, kama kura 8,000, 9,000. Sasa mimi nitawekaje bidii, nitafanya what is the plan ya kupita hiyo 10,000? Sasa ndio nikakaa chini nikaanza kuchora, ndio nikakoroga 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 20
Hii mtu wakati huu ulikuwa una run na chama kipi?
wakati hiyo nilisimama na chama cha URP.
This is your favorite spot.
This is my place.
Yes. Hapa ndio nitakupata umechill wakati ambapo haupo pale bungeni.
Hapa ndio kabisa kabisa.
Mweshi ukavai na URP. Kulikwenda namna gani?
Nilisimama na chama cha URP wakati hiyo ndio URP ilikuwa ndio chama mpya.
Imevuma.
Kasimama na kutoka hapo nikapata kura 1700. Kisha baada ya 2013 election sikufaulu, nikasema nitajaribu tena, kisha sikusubiri. Wanasiasa wengi wanakaa wanaongojea wakati imebakia miezi 5, miezi 6. Mimi nilianza 2014. Nikaweka pressure, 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 nikaingia ground, kawa na wananchi, mashida, matanga, nini, mambo mengi. 2017 ninaamini kwamba nilishinda uchaguzi. Na uchaguzi wangu kuna ukarabati ulifanyika kwa sababu nilikuwa na kura 12,700 na yule ambaye alikuwa namba moja alikuwa na kura 13,000. Kwa hivyo ukiangalia tofauti haikuwa nyingi sana.
So unaamini kuna mtu mahali alikucheza?
Kwa hivyo ninaamini kuna mambo yalienda mrama, lakini baada hiyo nikasimama tena 2022.
Yes.
Lakini this time nikasema lazima niweke bidii nihakikishe kwamba nimeshinda. Na ushindi huo sio wangu peke yake, ni wa watu wa Nyaribari Chache wote.
Ni nini kilikuwa kinakusukuma kwa siasa?
Siasa nilipokuwa I had a passion in politics because for many years I used to hang around His Excellency the President at that time. He used to be member of parliament for Eldoret North. So nilikuwa nafuatilia siasa zake sana. Kwa hivyo nikawa napenda kumsikiliza, kumfuatilia. So I learned a lot of things. So I learned too much from his kind of politics. And then I picked from there.